Hatua hizi tulizozichukua sisi sio mamlaka ya mwisho katika chama. Kama ukifanyiwa mwanachama nayo haki ya kukata rufaa ngazi inayofuata, na kwa kiutaratibu tungefuata utaratibu. Hatua hizi zilitakiwa zichukuliwe na mkoa. Mkoa wawape kwa mujibu wa kifungu cha 651 A, B, C na D, mkoa ungewaita wajieleze, zifuate hizo procedure. Lakini kwa sababu utovu wa nidhamu wameufanyia kwenye mamlaka ya kanda ambayo tulipewa majukumu ya kutatua mgogoro huo, na wao hawakutaka kutii mamlaka tulionayo. Kwa hiyo kanda tumechukua hatua hizo, na sisi kwa mamlaka tulionayo kama wasimamizi wa nidhamu, na kwamba wale watu hawakutaka kutusikiliza, tunavunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini. Tumeuvunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini. Na tunawapa mkoa siku 3 kwa mujibu wa katiba kama nilivyosema, siku 3 kuunda timu task force ambayo kwa mujibu wa katiba yetu ambayo itasimamia shughuli za chama. Yani kwa sasa shughuli hii tunaikabidhi mkoa, lakini mkoa ndani ya siku 3 iunde task force ambayo itasimamia shughuli za chama, na tunaipa miezi siku 60 iandae, iunganishe wanachama, iandae uchaguzi mkuu wa jimbo la Mbeya mjini, tupate viongozi walio halali. La pili, chama kanda imewaandikia barua wale wote 11 watovu wa nidhamu, kwa nini wasifukuzwe wanachama baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu katika mkutano wa kanda.
Kwa moja nimeunga mkono maamuzi ya kamati tendaji ya kanda, kwa sababu hata mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo, lakini niliondolewa na mwenyekiti David John Mwambigija. Kwa kweli ubadhirifu ulikuwa ni mwingi, mwenyekiti alikuwa ni mbabe, anaongoza kwa ubabe, lakini pia hafati taratibu na katiba inavyoongoza. Kwa hiyo naunga kabisa mkono maamuzi ya kamati tendaji ya kanda.
Sisi wajumbe wa mkutano mkuu, kuna mambo mengi ambayo tuliyaona kama uongozi wa wilaya Mbeya mjini haufai hata kuwepo hata kwa nukta, na ndio maana sisi maamuzi ya kamati tendaji ya wilaya Mbeya mjini tunayapongeza kwa nguvu zote, kwa sababu ndiyo yalikuwa ni maazimio ya wajumbe wa mkutano mkuu wilaya Mbeya mjini. Na kuna mambo mengi ambayo wameyafanya. Kuna vikao vya wazi ambavyo kamati tendaji ya wilaya Mbeya mjini ilikuwa inashiriki na CCM. Pia kuna utovu wa nidhamu ambao ameufanya Mwambigija moja kwa moja wa kutukana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kusema kwamba yeye anaweza akahamia ACT, akihamia ACT atapanda jukwani, ataweza kuivuruga Chadema na Chadema kakosa watu, kitu ambacho ni ndoto za Alinacha ambazo alikuwa anaziota, kwa sababu chama cha Chadema hakiko kwenye makaratasi, ni chama ambacho kiko kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo kamati tendaji ya kanda ya Nyasa, maamuzi waliyoyafanya kuvunja uongozi wa wilaya Mbeya mjini ni maamuzi ambayo sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu wilaya Mbeya mjini tumewapokea kwa shangwe kubwa, na tuna imani sasa chama kinakuja kuleta taswira mpya ambayo kitakuwa chama chenye umoja, chama cha ushirikiano na chama ambacho kitakuwa kina mawasiliano baina ya uongozi wa juu kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya msingi.
Yangu ya Nzovu aliweza kufuta uongozi wote wa Chadema wa kata kwa kusudia kwamba atuendane na yeye, lakini pia aliweza kuwavuruga wanachama wote kwa ujumla wa Mbeya mjini kwa sababu hawezi wakamfuata, kisa kwamba Sugu anataka kugombea tena ubunge, hajafanya jambo lolote.
Ishu ya kuondolewa Mwambigija kama yeye anavyodai kwamba ni swala la kununua uwanja wa kujenga ofisi, hiyo sio shida. Hakuna mwanachadema ambaye anaweza kuwa ni kichaa akakataa kujenga ofisi ya jimbo. Lakini issue ni kwamba alishindwa kukisimamia chama kati ya baraza la wanawake pamoja na chama kwa ujumla, ndicho chanzo kilichofikia wakati kama huo.